And it's another Fresh Friday kwenye Refresh ya Wasafi TV. Lakini kabla tujaendelea, mega shoutouts to Best Western. And of course, we got CYRILL on Refresh. So here we go.
How are you?
I'm fine, mama. And you?
Za masiku?
Salama kabisa.
I'm good. It's the first time tunakutana.
Za kwako? Yeah, it's the first time. But it feels like tumekutana miaka kibao.
Yeah, the first. Why? Oh, okay.
Jamani, tumeonana before hatujawasha kamera. Kwa hiyo safi kabisa.
Yeah. So you've been, sijui hata nianzie wapi na CYRILL. I don't know, man.
Yeah.
Umekuwa kimya, lakini tuanze kwenye kazi yako mpya ambayo umeachia. Then tutaendelea huko mbele.
Tuendelea private, eh?
Yeah, Private.
Yeah.
Private is a good track.
Thank you.
Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana.
Lakini inanifanya niulize, ina reflect by any means na maisha yako labda?
I can say almost 80% ya maisha yangu ina reflect. Yeah.
Ina reflect na ngoma.
Yeah, ina reflect asilimia 80 ya maisha yangu. Yeah.
How?
Because I've been private almost all my entire career life. Nadhani ukiachana na hivyo tu mimi ni mtu wa hivyo.
Ni mtu wa low key, chini ya carpet.
Yani low key. Na neno langu moja tunakuwaga nasemaga sinaga mambo mengi. Sasa sijui kama it's appropriate au nini, lakini najiambiaga tu hivyo.
Wasanii wengi sana ni tofauti, let's say na wewe. Wengi mtu ukiwa maarufu utataka, uwe una shout everywhere, kila kitu chako kita shout, sijui mahusiano, mali zako and stuff like that. Why? Kuna nini ambacho unakiona labda, au ni unajaribu kupunguza mzigo gani kwenye your life?
Unajua mimi probably I was taught by my mom. Nimekuwa nikimuona mama yangu, by the way, may her soul rest in peace. Yeah. Mamangu alikuwa ni kati ya wanawake wachache ambao walikuwa na mafanikio sana, alafu kwenye umri mdogo, unanielewa? She had almost everything ambacho alikuwa anakihitaji. Sio, unanielewa? Alikuwa na run company zake nini, yani hivyo. Lakini ukiachana na maisha yake, alikuwa na maisha fulani ambayo anaishi na watu. Yani akitoka kazini, let's say, unajua ile ameshatoka kazini, sasa anapoenda kumingle na wale watu, you wouldn't even believe. Sio, unaelewa?
Different person.
Yani ni watu tofauti kabisa. Sio, unanielewa? Ametoka kuongea na commissioner wa TRA, lakini anaenda kuongea na msusi, yule mama msusi, sio wa saluni, yule mama anayesuka nyumbani. Sio, unanielewa? Au sijui mama nani, yani hivyo. Kwa hiyo I grew up kuona hivyo vitu, unanielewa? Vikanifanya tu na mimi mwenyewe natural, unaelewa? Yani sometimes yeah, nishakuwa kwenye management, unajua management ambaye ananiambia sasa hebu sasa hebu sasa, unaelewa?
Piga matukio.
Hebu tupige sasa matukio fulani. Lakini naweza nikapiga tukio moja nikaangalia kushoto kulia, ile ujue sijashika simu mimi. Unajua kuna matukio unaweza ukayaona jua tu sijashika simu. Lakini siwezi kusema eti wanaofanya vile wanakosea. No. Actually ukiwa msanii,
Yeah. Lazima uwe na activation vya ku keep active.
na exactly, yani lazima uwe na mambo ambayo yanakusogeza. Lakini kwa hiyo mimi nadhani nimekuwa slow kwenye hiyo sehemu. Labda sijapata kuchangamshwa.
Kwa hiyo unatafuta kuchangamsha.
Huenda nikipata mtu akunichangamsha, siwezi kusema kwamba siwezi kufanya. Ukiona mambo yameanza kuwa, unajua nimeshachangamshwa.
Wengi huwaga wanafanya kutafuta kuchangamshwa, inakuwaga maybe, dating star mwenzake labda, unajua nyingi zinakuwaga hivyo, kudate mastar.
Yeah.
Kwa upande wa CYRILL, you've ever thought of that?
Dating a star.
Yeah.
Have you ever dated stars?
Lakini kuwa, yani namaanisha sio ile ya low key labda.
Yani ile kuchangamsha.
Yeah.
Unajua mimi na kitu kimoja. I believe nina maisha baada ya mziki. Unajua nina maisha baada ya mziki, japo maisha yangu ni mziki. Mimi nimeanza kufanya mziki na nimeanza kujulikana video yangu ya kwanza na miaka 15. Yeah, ile nilipojua was only 15 years.
Kwa hiyo nimekuwa kwenye fame, unanielewa?
Oh. Fame. Yeah, umekuwa kwenye fame.
Aha. Kuna mawili. Nitumie neno gani liwe appropriate au nitamke tu?
Tamka.
Okay. Wanasema kuna ule ushamba wa umaarufu. Kuna neno nataka niliweke. Lakini oh, yeah, thank you.
Ulimbukene? Yeah.
Ulimbukeni, unanielewa?
Uh-huh.
Watu wengi wanasema hivyo bana, huyu ana ulimbukeni umaarufu, huyu sijui nini na nini na nini. Lakini sasa mimi I'm so cool kwa sababu I grew up on it.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo hata nikisema tuchangamshe basi itakuwa natural sana.
Yeah.
Lakini isiwe oya, unajua nini, kama vipi, hebu kama vipi, unaelewa?
Yeah. Tufanye hivi.
Hebu tufanye hivi, tufanye namna kama vipi tuamke, yani watuelewe.
Tufanye namna.
No, mimi nataka kitu kiwe, if we are doing this basi ujue tunafanya.
For real. Yeah.
We are doing it. Yani kuna ka chemistry. Tukizima kamera tunaendelea kuvibe.
Oh, okay. And that's what happened with Feza.
Mipango yangu yote mi ni kimya kimya, kutangaza ishu zangu si lazima, niko private hata kana jina bora wanione sina. Wengi wanaishi kwenye ghetto bila mitandaoni, wana stanti so kitoto, ubosi lady ubosi mani la wa msoto, na bado kwenye maisha wengi wenu hamjaseto. Kwani kitu gani na shingapi? Nikisema ntangaze napata kipi? Maisha yangu haiendeshi kwa kiki, nachojua tu mimi ni kufanya mziki.
Refresh.
So when are we having tena collab ya Jux na CYRILL?
Very soon.
Very soon. Nimeanza kuisikia muda sana, my darling.
Actually hizo ngoma tunazo. Yaani mimi
Sasa ni nini inachelewesha isitoke?
unajua tunaweza tukazungumzia sijui ni mipango. Ndio mimi nimesema nina video karibia 6. Nishashoot.
Unakaa kimya for a very long time.
Yeah.
Kumbe ndani tayari una kazi ambazo zipo.
Watanzania inabidi waelewe mwaka jana nilikuwa na changamoto kidogo.
Yes, mwaka huu.
Ndio tumeanza safi rasmi rasmi.
Huu mwezi wa 6 unaenda wa 7.
I know, I know.
You know, tushaugawa mwaka.
Chaugawa mwaka. So najiuliza iwe kila baada ya mwezi au kila baada ya. Sasa niambie wewe basi, nitafanya ukiniambia. Nipe time.
Okay, nipe time na mimi ya kufikiria. Turudi kwa Jux.
Alright. Sawa.
Yes, so hizo collab tunazipata lini?
Unajua ni time frame. Unapofanya kazi unakuwa unaangalia natoa hii then nakuja hii, unajua. Unajua muziki na yenyewe ni timing au ni mahesabu.
Yeah, unakuwa hauachii tu.
Yeah, uachie, that's the right thing. Yeah.
You know, CYRILL ulikuwa star kabla ya Jux, but it's like kama sasa hivi watu wanaona ni kwamba Jux amekuovertake kidogo, kutokana na kazi zake ambazo anaachia every now and then.
Yeah. Yeah.
Yuko active pia kama msanii. As for you, uko low key sana.
Yeah.
Najiuliza, it doesn't bother you ukiangalia you guys ni washikaji, mmetoka way back, unaona, mpaka sasa hivi haikukati,
Yeah. Jux is my okay, inani challenge but kwenye good way.
haikuchallenge?
Na mimi sikai kimya kwa sababu tu labda eti nimekaa nimerelax. No, mimi na biashara zinaendelea. Unajua music needs time, eh? Mi ndio baba, mi ndio mama, najua na msururu fulani mkubwa hivi. Sometimes unaingia huku muziki, unajua una ka stress fulani. Kiukweli kiubinadamu sometimes unakuwa na flip naona ah, F it. Unaelewa? Haya, acha nifanye tu vitu vingine ambavyo vinaweza vikani, sababu dogo anahitaji ada, watu wanahitaji kula. Sasa kuna mtingishiko hapo katikati. Lakini hainikati kwa sababu yeye ana represent Wakacha, wakati mimi unajua muziki uko hivi. Unaenda pale then ni kama graphs.
Right.
Kuna wengine ambao wako hivi tu, unaelewa? That's good for them, lakini muziki ni normal. Kuna muda unaachia, unaona una relax. Ni kama sasa hivi Wizkid amepause, sijui unanielewa? Tunakuwa tumsikii, graph yake iko hivi. Sasa inategemea na kipause mwaka mzima, Mike, kuna watu watadominate. Are you getting the point?
Yeah.
Lakini mimi I'm proud of him kwa sababu bado anawakilisha Wakacha. Yaani yeye anavyokuwa na shine, manake mimi watu wameijua Wakacha sababu ya Kamikaze, right?
Yeah.
Nilikuwa nawawakilisha wote. Unaelewa? Na kila nilipokuwa labda kuna show fulani nilikuwa naendaga na Jux.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
So kupave njia kwake na kumtengenezea mazingira ambayo yeye mwenyewe amekuja amejiongeza amekuwa pale. Manake sasa hivi sasa yeye kupitia zile channels mimi mwenyewe nakwambia hey, tunafanyaje? You know?
Kwa hiyo I'm proud of him na yeye anaisimamisha Wakacha right now kwa sababu amekuwa kwa muda mrefu yuko active. Yeah. Unaona?
Mambo mzima? Asante. What's for the menu?
Asante.
You gonna have what? Cocktails?
Not really.
What?
I'll do.
What really?
Umeniambia kuna nini?
Watermelon.
Una watermelon?
Yeah.
Tupu. Ah, hiyo safi.
Yeah. Watermelon, me too. Yeah.
Umesema kana watermelon? You love it?
Yeah, I do.
Nafanya kazi ngumu kwa mtaa sababu ya wewe. Ninafanya, nitarudi nivumilie. Ninafanya.
Na interview kwenye TV, na interview kwenye gazeti, na interview kwenye radio kustua na project. Bado sijasahau nitakuwepo kwenye birthday, na promise baby mama nitakufanya wewe happy. Najua niko busy sana, hilo sikatai, ila sitaki kwa sababu ya kukufanya wewe cry. Japo mimi na try siku zote kuwa good boy, nikupe mapenzi ya kweli, yani daily enjoy.
Refresh.
Kipindi unaanza kuwa na ndoto, fikra za kutaka kuwa mwanamuziki, you know?
Yeah.
Kipindi, I know, toka huko mdogo, that was your wish, that was your dream.
Yeah. Unajua mimi nilikuwa nacheza sana before, yani kwenye maharusi.
Mpira? Oh, like dancing.
Yani unajua, yeah, zamani watu unajua hata unaona wana hip hop wanakaza nini na nini nini zile, unaelewa?
Okay.
Walikuwa wanacheza sana bolingo. Cause we had kiukweli, unajua sasa hivi mwana hip hop anaweza akasema, ah, unajua we wanasemaje?
Abani pua.
Sibani pua kuwa real, unaelewa? Stick to nini. Lakini kabla tujawa introduced na certain kind of music, tulikuwa ni bolingo all over, ndio zilikuwa zina take over, right?
Yeah.
Mimi nilikuwa nacheza sana kwenye harusi bolingo. Yani kila harusi ilikuwa ikitokea, yani naitwa, yani nimo hapo, I was enjoying sasa, unaelewa?
Umo. Oh.
Kwa hiyo mimi muziki upo ndani ya damu yangu kuanzia kwenye kucheza vile, then baadaye nikawa niko influenced na rap songs, nikaanza sasa kufanya hivyo at the age of 12 sijui. Sasa unajua tena mommy's boy nini.
Yeah. Mommy's boy.
Yeah, nilikuwa mommy's boy kweli. Kwa hiyo basi mama unajua ananiruhusu ili mradi tu shule. Na ndio maana mimi nimekuwa niko on and off. Mama sasa akiniona, unajua kuna muda anaona huyu, hebu ondoka kwanza Tanzania.
Yeah. Kama vile unapotea kidogo.
Kwa hiyo sasa napotea nini shule nini, unaelewa? Nimetoa tu video, unaelewa? Nikarudishwa shule fast. Kwa hiyo ndio maana inawezekana mtu anaona muda mrefu, lakini nilikuwa on and off. Mimi muziki labda nimeanza serious mwaka 2012.
Oh. Miaka mingine ya nyuma shule hivi.
Hivi ni yani ile nyimbo ya Jux ile ndio naanza kusema kama mimi yani ndio kama ndio sasa nikawa nimelowea, nikawa sasa ndo naachia tracks. Lakini nilikuwa na tracks nyingi nyuma.
Ulikuwa una ndoto ya kuja kuwa msanii wa aina gani?
Yeah. I'm gonna tell you the truth. Baada ya kufaulu, unajua zile watu wanaambiaga ukifaulu unanunuliwa game, una make a wish, right?
Oh yeah.
Kwa hiyo bana, hiyo mama kanipa kabisa hiyo. Bana sikiliza, wewe ukifaulu nini na nini?
Watoto wa Mary Mary wanaelewa.
Ehe, ukifaulu unataka nini? Basi nikanyosha mazingira, mimi nataka music video. Basi.
Music video.
Haki ya Mungu nilikuwa sina dream eti sijui nitakuja mimi ilikuwa tu hivi.
How old were you by then? Ulikuwa na miaka mingapi?
14.
14.
Yeah, 13, 14. 14, 14.
14.
Yeah.
Zawadi uliochagua ni music video.
Music video. Sio, unanielewa? Yeah, so hivi kipindi kile ilikuwa ndo blue blue sijui imetoka something like that. Au mwaka mmoja mbele. Lakini no, yani ile kipindi ya blue ile fulani.
Hey blue, say blue, what's a blue blue?
Nikamwambia sasa namuona dogo fulani hivi, nikamwambia sikiza mama.
Mbona mi pia naweza nikafanya kama anachofanya?
Naweza nikafanya nini na nini, hebu tu nani. Nikamwambia mafu hapa hapa hapa. Si unajua ile kimtaa. Mimi nataka nifanye mara mbili yake. Unaona zile, kwa hiyo nilikuwa naona aha, kwani lakini mama kunikomalia, akanichukua nikaenda kwa P-Funk. Nimerudi tu Bongo. Akatafutwa AY, ilikuwa AY something like that, yeah.
Kwa hiyo AY akanipeleka kwa P-Funk mdogo. Edi.
Na by that time AY was hot.
Oh, vibaya mno.
You know? AY was AY.
Vibaya mno. Yani vibaya, yani AY alikuwa yuko juu, yani like you know. Alikutana na
Kwani let me ask, hizo connection ulikuwa unazipata wapi mpaka kukutana na wasanii wakubwa kama hivyo?
sasa movie inaanza, I'm sure sijui kukutana na airport, sijui na AY, sijui. Bana sasa bana mtoto wangu anafanya muziki, ikaanzia hapo.
Muziki.
Basi tubadilishane bwana namba, yeye anapenda sana muziki, tukaanzia hapo. Kaja kurudi nikapewa ripoti, wewe ilimganda kinoma noma. Kaambia sasa unakutana na AY.
Bro.
Mimi hapa. Fanyeni kabla sijarudi, naomba nione naye. Kweli akaja ofisini. Mama alikuwa na ofisi hapa, na mtaa wa pili hapa. Actually bado ipo. So akaja AY hapo, nakumbuka namsubiria siku hiyo, nimejiweka, yani unajua natetemeka we.
Hey, I'm meeting a superstar.
You know that feeling? Meeting a superstar, yani kumesafishwa, yani sikiliza. Hakuna mfanyakazi anatakiwa aingie kwanza kwenye hicho chumba. Kwanza nilikaa kwenye meza yani.
Eh,
Yani mtu fulani hivi. Yeah, this is my kibosi fulani sieleweki, basi mbwembwe tu.
kibosi fulani. Uh-huh.
Akaja pale kaniambia huyu anapenda. So he was surprised kuona wazazi. Yani kwa kipindi kile tena unajua muziki ulikuwa unaonekana uhuni tu fulani. Lakini wazazi wanaona mbona wanamsupport nini, yani hivyo.
Yeah.
Basi jamaa kiukweli, yeah, it was easy.
It was easier pia.
Akanisaidia. Basi ndio safari ya kwanza mimi kuanzia.
Yeah. Okay. And how about now? Ni like bond yako wewe na AY?
Kivipi? AY.
Eh?
To me unajua ni kama godfather. Okay, tukikutana hi bro nini na nini fresh nini, naweza kapigiana simu vipi, yani hivyo. We are cool, lakini hatuna ile kuongea daily nini au nini, yeah.
Yeah, haiko hiyo.
Unajua tuna mambo mawili tofauti au unajua hivyo, yeah.
Refresh.
We had Feza, by the way, kwenye Block 89 na akazungumzia kuhusiana na wewe.
All right.
According to her, alichodai ni kwamba yani yeye vile alivyofunguka tu vile kwamba anakufeel and stuff like that, na ukiangalia ni msichana, ni kitu cha kawaida kwa upande wake and haoni kama kuna tatizo.
Yeah.
But I wanted to know kwa wewe upande wako, like you felt weird labda kuona vile kwamba mtu alafu kikubwa zaidi ni kwenye media, on public.
Yeah. Yani hicho sasa hiyo kikubwa zaidi ni kwenye media. You know, it was not dunia yetu 21st century. Sawa. Come on. We are so free. Yani mtu yoyote anaweza akamwambia mtu yoyote, unaelewa? Tusisubiriane. Unaelewa? Yani tusitake kusubiriana. Alia, you feeling someone? Mwambie, you never know. Inawezekana kweli mimi mwenyewe kuna namna tu naona kama nataka nichelewe hivi, kumwangalia hali ya huyu mbona haya yuko serious sana, naweza nikamwambia akaniblush afu tutapotezana urafiki.
Yeah.
Kumbe unaweza ukaniambia yani nikanyoosha na mikono yani nikaenda nikasali kwanza, sijui unaelewa.
Ukashukuru Mungu. Yeah.
So I'm very okay na ile alichofanya. The only thing ilikuwa ni mambo, unajua ni media. Sio kina response ile, sijui unaelewa. Like okay, sijui nikwambie nini nielewe, but niliona labda ingekuwa appropriate,
Kama ingekuwa personal kidogo.
ingekuwa personal.
Yeah.
Alafu pia watu wa kwenye media pia unajua bwana, si useme, si useme, unaelewa?
Pressure zile.
Pressure. But anyways, me I'm so used kwa kupokea ma pressure.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, na sikutaka niseme tu kitu nikubali, unaelewa?
I thought you so used. Just for the sake of the media na watu.
For the sake, for the media, sio jambo jema sana. Ndio maana hata tulivyotoka tukapigiana simu tukaongea vizuri na tukacheka kabisa. Basi ikaisha tu hivyo. You know, it was not planned, unajua kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni shock. Sikutegemea.
Yeah.
Yeah, but tulikuja tukaongea.
But you guys,
But
You guys dated?
we had a thing.
You had a thing. Si ndio?
Yeah, yeah.
Sasa nini sasa mbona Feza is so fine? Eh, my sis, she's so good.
I know. Okay, we had a thing. Yeah, we are cool.
Okay, I know you cool. I know you guys are friends.
Yeah, yeah.
Lakini sasa nini ambacho kilifanya mpaka ukaona hii kitu haito work, au yeye akaona labda hii kitu haito work, 'cause I don't know. Sijui ni nani aliamua kuvunja hiyo, either you either her, lakini kitu gani ambacho kilisababisha?
Yaani mimi baada ya ile issue ya radio niliingia studio nikaona mimi Mwenzangu anaweza kawa ananishinda kwenye redio. Nikasema mimi napokea, washikaji walinimind.
Mm.
Wewe mtoto mzuri, unamkataa we nini, sio mwanaume.
Mm. Mm.
Nilipata matatizo.
Mm.
Kwa hiyo nikaja nikagundua bana, kumbe hakuna mwanaume anatakiwa kukataa kama mwanamke akikuapproach.
Kweli?
Eh?
Kweli?
Ndo watu wengi wanavyoona hivyo.
Uh-huh.
Sijui unaelewa.
Mhm.
So kuna ground fulani inabidi yani tu usivae fresh, unaelewa? Hiyo niliichukua mimi sasa. Kwa hiyo nikaiona, kumbe next time fresh fresh.
Yeah.
Nita act accordingly.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Kwamba no, nikaingia sasa nikajitengenezea ngoma nini na nini, nikatoa malalamiko yangu kwa nini ilikuwa hivi, unaelewa?
Uh-huh.
Yaani ya kutoa hiyo ngoma
Iko wapi?
ipo tunaifikiriaga mwenyewe ni
Kwani haitoki?
si mtanionea huruma hapa.
Kwani haitoki?
Ngoja nitafikiria fikiria, tutadiscuss hilo.
Itoe tuisikilize. Hiyo ina video, hiyo haina.
Hiyo haina. Sasa malalamiko nitamweka nani?
Hata yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe
kuleta uhalisia zaidi.
kuleta uhalisia. Sawa, tutalifikiria hilo.
Itapata viewers wengi pia.
Umeona eh?
YouTube itafanya poa sana, but yeah.
Basi sawa, tutalifikiria hilo.
Yeah, but sasa mimi still tuko kwenye hiyo mada. Kitu ambacho hujajibu swali langu kama navyotaka. Like
Najaribu kupita pita kushoto kulia eh?
yani unazunguka. But me, I wanna know, like, you guys had a thing, umesema, sio?
Yeah.
Kitu gani sasa kilifanya mpaka ukaona it's worth?
No.
Ni ile fact ya yeye kwenda kwenye media in public?
Nini na no, it was even before that.
It was even before that? It was even before that?
Yeah, even kwamba nini?
Your thing thing? Your thing thing?
Yeah.
It was before that. Kwa hiyo mlikuwa kwenye mahusiano before that?
Yeah. I'm telling you it's crazy. You know, okay, sasa hii
Just tell me the actual thing.
ndio sasa ndio maana the actual thing ni kwamba nasemaje, ni process ukitaka kuiongelea. Ndio maana nikasema we had a thing, alafu mambo tu, kama watu wengine ambavyo unaona vinakuwa viendi sawa hivyo basi
Sasa unajua kinachonichanganya hapo ni kitu gani?
inabidi nitoe ile nyimbo.
Toa ili tujue.
Hiyo sasa hiyo ili sasa hii itamaliza yote yaishe.
Maswali ya nini? Ila for the meantime tujibu haya kwanza.
Yapi sasa exactly?
Si haya kwamba mimi nataka nielewe kitu because umeniconfuse. You guys mlikuwa mna mahusiano before hata ile Feza kwenda in public kwenye media na kuzungumza wazi kwamba ana feelings juu yako. Sasa how ina maana mli end ikamuuma, hakuwa tayari ku you guys kumalizana, or
Yeah. No. Ndio maana nikasema it's complicated.
it is.
Very complicated. Na kwa sababu hiyo unanielewa. Ndio maana mara nyingi naonaga, naulizwaga sana hii kitu, najaribu kuiweka sawa, najaribu kuiweka sawa. Hata yeye mwenyewe akiulizwa napitia hivi, najua. But ningependa tu watu wajue kwamba we had a thing.
Haiku work out?
Exactly.
Lakini pia wewe ni mtu ambaye you've been in the industry kwa muda mrefu sana. Umeelewa? Una exposure, experience kubwa sana na muziki.
Yeah.
Msaada wako kwake kwenye career yake ni upi?
Mawazo tunaenda sawa. Well, Feza ni type ya mwanamke ambaye anataka afanye jambo, yani alifanya yeye jambo. Nachompendea ni kitu kimoja, she is not that type of woman kwa sababu yeye ni mzuri basi uzuri wake urahisishe mambo. You unanielewa? No, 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 no.
Ni fighter.
Ni fighter. Sasa system ya mziki kibongo kidogo
Haiko huko.
haiko huko. Kwa hiyo sasa anapata changamoto. Sijui unanielewa? Kwa hiyo akimfuata mtu anamwangalia nini, mwanamke mmoja mrembo.
Mrembo.
Kama mwanaume, si unajua bakora yako unaichapia wapi? Si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo fungu wako unajua na uswitch wapi.
Yeah.
Wewe amekuwa akinilalamikia hiyo muda mrefu, mimi kila nikimfuata mtu fulani mambo yanakuwa hivi, lakini mimi siwezi. Unaelewa? Na ni kweli, sio tu ananiambia mimi, lakini ni kweli ni mtu ambaye she can never do something kwa sababu ya uzuri wake. Hiyo mimi nampa 100%. Ndio maana sasa hata industry yenyewe inakuwa dominated na wanaume sana.
Wanawake wapo wachache, na wanawake ambao waliwepo pia either wana roho ngumu sana au ndo wanacheza mchezo kama hiyo wanaotaka.
Kama hiyo. Wewe unaumizwa kwenye mapenzi?
Mimi
Mm.
sijawahi kuumizwa.
Unaumizaga tu.
No, hata mimi mwenyewe siumizi, lakini sijawahi kuumizwa.
Why?
Nadhani mimi napo date na mtu, it's more of a friendship. Hata tutakapoachana, it's more of a friendship. Mimi sijawahi kuachana na mtu tukawa maadui. Na hata tukiwa tunataka kuachana, it's always mimi namwambiaga, nakuwaga straight, you know?
Mhm.
Natengeneza mazingira tu.
Unajua CYRILL, usinishepu, umeelewa?
Ya, na kutengeneza.
Usinitengeneze kwa sababu we all know, wote tunajua mapenzi, yani sio kitu ngeni, unaelewa?
Yeah.
And we know ukimpenda mtu kwa dhati, akikutenda, of course utaumia. Sasa wewe ukiniambia hujawahi kuumizwa, you know that means hujawahi kupenda kwa dhati.
No. Kwani kuumizwa ni nini? Labda I'm lucky sijawahi, yeah, labda I'm lucky sijawahi kupata pigo.
Heartbreak. Heartbreak.
Yaani unajua sijawahi kufumania mtu.
Hujawahi kuachwa.
Kuachwa nimeachwa, kwani siachwe?
Sasa ukiachwa si inauma au haiumi?
No, sasa siachwi bana, sikiliza, kama vipi kuanzia leo usinijue. Yaani na namba yangu futa na yani sikiliza na nakublock.
Unaachaje? Eh, wewe unaachaje?
No, kama hivi.
Kwamba we done.
Sikiliza, yani mimi achana yangu tunakunywa juice namna hii, tunaongea, tunapeana na hug.
Okay.
Yani fresh kabisa, easy.
Easy.
Basi tunagonga cheers, naambia mama it was nice, it was real. Cheers.
Tunaweza tukawa tunaishi kwenye movie.
Sasa mimi
Hivyo vitu tunavishuhudiaga wengine hapa, tunavishuhudia kwenye movie.
kwenye movie. Sasa mimi maisha, yani mimi ndo sina, yani sijawahi kuwa na tofauti na hiyo.
Okay, sawa, tumalizie swali la mwisho. Tutoke huko kwenye mapenzi, turudi kwenye muziki.
Yeah.
Hivi unahisi msanii underground anaweza akatoboa kimuziki hata bila mtonyo?
Yeah.
You have been an underground once.
Kwa sasa hivi.
You think it's inawezekana?
Yeah. Ah, lakini nikiongea ukweli. Kwa sasa hivi au?
Yeah.
Situation yetu ya zamani ilikuwa tofauti kidogo.
Kwa sasa hivi inawezekana.
No, zamani ndio ilikuwa inawezekana. Sasa hivi kidogo dai ni ngumu sana. Why? Kwa sababu kila kitu kinahitaji hela. If you wanna do a good video, lazima uwe na hela.
Yeah.
Unaelewa? Media sio tatizo. Naona kama Wasafi TV sidhani kama tunaonga au hali ya kuna wanapitaga kushoto.
Honey, hii ni yetu sote.
Kweli? Sababu kamera zinatuangalia na wamesema tunaipitisha. Hii ni yetu sote kiukweli, honestly speaking, Wasafi ni yetu sote.
Yeah. Umeona eh? Kabisa.
Yani mimi hiyo 100%.
As long as unaleta muziki mzuri ndo tunachokiangalia.
Mzuri, hamna tatizo.
Yeah.
Yes, exactly. Jamani, kwanza mimi nawapenda sana mashabiki zangu. That's one. Na they have been there for me. Kiukweli wamenipa changamoto sana. Kila nikipost picha tunataka ngoma. Mpaka nikasema moyoni mwangu nilikuwa nasema jamani, hivi nimewakosea nini? Mnanidai, you know?
Yeah.
Niacheni niishi. But ilikuwa inaniboa, sio DM, sio kwenye picha. Kwa hiyo right now mzigo ni huo hapo. Nimeachia video yangu mpya private, so please naomba support yenu. You know it has been like 2 years and a half sijaachia ngoma officially. It has been long. Kwa hiyo unajua yani hata ametaka kunisahau sahau kabisa yani.
Very long.
Sasa tumerudi kwa taarifa yenu nzuri tu. Hata wale ambao tulikuwa wanasema wachawi wasiompenda amekuja wanasemaga.
Au sio? Sio mpenda amekuja.
Yeah, so guys, naomba mnisupport sana. Ngoma yangu mpya ipo private, so much love to you guys.
CYRILL, nimefurahi sana. Thank you very much.
Thank you very much. Thank you for the treats. Juice ni tamu sana.
I mean, you know, Best Western all the way, baby.
Yeah.
Refresh.